My friend, juzi ule jamaa anaitwa SK Macharia alikuja hadharani na nikakumbuka hiyo statement ya SK Macharia ilikaa kama ule statement ya ule jamaa alisema, mimi nimeshika Yesu Mwokozi, hasa nimekubali sasa kukufa. Kwa Biblia mzee fulani hapo. SK Macharia pia alikuja akasema ya kwamba iko kitu anasema ya kurig election ya Raila Odinga, wacha aseme kama ni kuliwa aenda afanye nini? Auliwe. Si alisema? Wacha niwaambie, in 1997 ndio Raila Odinga alilose election. Na hiyo in 1997 hiyo Raila Odinga anasema ya kwamba mtu aliwin election ya 1997 ni Mwai Kibaki. Kwa sababu hiyo wakati system bado ilikuwa haikuwa na mambo mingi. In 2000 Raila Odinga ameshinda election since 2007, 2013, 2017 mpaka 2022. Ruto alipanga hii kitu na Ruto akawatumia hiyo system na akarig na election akafanya nini? Akakuwa president. So kwa nini nani alikuja jana SK Macharia kusema ya kwamba huyu Raila Odinga baba yako Oginga Odinga ndiye alimwachia Raila Odinga? My friend, mimi ni rafiki yako. Unapigwa ya kwanza kwa njia na mimi najua ikichorwa nimenyamaza tu. Unapigwa ya pili nimenyamaza tu. Raila Odinga ameumizwa zaidi 30 years. SK Macharia ambaye anadai ya kwamba rafiki ya Raila Odinga hakutu hivi. Tunaweza juaje kama hii ndio snitch ama mtiaji wa Raila Odinga? Unaona? So kwa saa hii amekuja amesema, kwa nini SK Macharia amesema saa hii? Kwa sababu anajua Ruto ako na hiyo system na after kushinda election ya 2027 atavunja hiyo system na make sure kwamba watu wamehesabika mpya, tujue Wakisii ni wangapi, Wakamba ni wangapi, Kamba ni wangapi, ndio tuende sasa kwa election ambayo ingine. That's why walikuja kusema hii kitu saa hii, ambayo mimi Gaucho nilishukuru SK Macharia kwa tuambia, lakini umesema late. Sasa ile William Ruto ako na hii kitu, sisi kama Western Alliance tunataka Ruto ahesabu watu tena, tujue ya kwamba watu wanakuanga ngapi.